Wa Kaskazini TV. Tayari Kaskazini TV tuko uwanja wa taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport ya jijini Dar es Salaam kwa kusubiri mwili mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media ndugu yetu Ruge Mutahaba ambaye alifariki dunia tarehe 26 mwezi wa pili 2019. Tuko eneo la airport kama unavyoona watu mbalimbali tayari, baadhi ya wasanii kama Madee, Dogo Janja na wengi wengi wako eneo hili sababu ya kupokea mwili wa ndugu yetu, kaka yetu, mkurugenzi mzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media ndugu yetu Ruge Mutahaba ambaye alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1970 na amefariki dunia tarehe 26 mwezi wa pili 2019 huko nchini Afrika Kusini. Na mpaka sasa hivi kupitia Kaskazini TV tayari mwili uko ndani ya airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International ya Dar es Salaam. Tunasubiri mwili tu ili kuelekea nyumbani Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo yale yote ambayo yatakuwa yanajili baada ya kupokea mwili, wapi utahifadhiwa, mazingira gani, kama tulivyokuambia kupitia posti zetu mbalimbali za Kaskazini TV kwamba mwili unawasili leo Ijumaa hapa jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo kesho kupitia viwanja vya Karimjee tunauaga mwili. Bado nchi ya Tanzania imefunikwa na majonzi baada ya kuwasili mwili wa mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media ndugu yetu, kaka yetu ambaye amefanya mambo makubwa sana kwenye upande wa burudani na tasnia ya habari nchini Tanzania, Ruge Mutahaba. Mwili tayari umewasili katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport ya Dar es Salaam, na hii ni Kaskazini TV ambayo tunakuletea kile chochote kile kinachoendelea ndani ya uwanja huu na mpaka pale tutakapokwenda kumpumzisha ndugu yetu Ruge Mutahaba pale mkoani Bukoba. Kama unavyoona kupitia Kaskazini TV, baadhi ya magari ya viongozi yakiwa ndani ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam. Watu mbalimbali wako eneo hili, watu maarufu mbalimbali wakiwemo wasanii, watangazaji wa radio na TV, viongozi wa serikali, makada wa vyama mbalimbali wako eneo hili sababu ya kupokea mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Wakina Millard Ayo wako eneo hili, ambaye ni jamaa anayefanya vizuri kwenye industry ya habari. Sasa wewe ambaye umekosa fursa ya kufika kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam kupitia Kaskazini TV, sisi tunakuletea matukio yote yale ambayo yanaendelea juu ya kumpoteza ndugu yetu Ruge Mutahaba, mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media. Leo mwili wake umewasili jijini Dar es Salaam tayari kwa kuanza hatua za kwenda kumpumzisha pale mkoani Bukoba ndani ya nchi hii hii ya Tanzania. Kupitia kamera yako kama unavyoona, watu mbalimbali wakiwemo wasanii wa Bongo Movie wamekuja kutoa na kupokea mwili wa marehemu Ruge Mutahaba uwanja huu wa airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Sasa nikukumbushe tu kwamba kila chenye pumzi lazima kitakufa. Zamu ya Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi wa Clouds Media Group, pia ni mdharishaji wa vipindi kutoka pale pale Clouds Media Group. Leo bana tunasubiri mwili wake katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikukumbushe tu kwamba wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini TV, usiache kuachia komenti zako za pole kwa familia ya marehemu Ruge Mutahaba ambaye baada ya leo kuwasili mwili wake jijini Dar es Salaam, kesho tutafanya juhudi harakati za kuuaga mwili na Jumapili safari itaanza kuelekea mkoani Bukoba sababu ya mazishi. Cha kufanya endelea kubaki Kaskazini TV, yale yote yanayojili juu ya msiba huu mzito wa taifa la Tanzania tunakujuza kwa faida ya Watanzania tu na watazamaji. Mimi naitwa Modizo, lakini sasa hivi Kaskazini Mix timu nzima kuanzia ma directors na watu kibao ambao wako chini ya Kaskazini TV tuko eneo hili la jiji la Dar es Salaam. Airport imetawaliwa na viongozi mbalimbali wa serikali, watu maarufu kutoka kwenye radio pamoja na TV station, wasanii mbalimbali, Bongo Movie, Bongo Flava, na wamiliki mbalimbali wa vituo mbalimbali vya kutoa huduma jijini Dar es Salaam wako eneo hili la airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sababu tu ilotuleta hapa ni kupokea mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa Clouds Media Group, pia ni mdharishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group ya jijini Dar es Salaam. Tumekuwekea pia story kwa ufupi ya marehemu Ruge Mutahaba, wapi amepata elimu yake na kwa nini aliingia Clouds pale. Basi tumekuwekea kupitia Kaskazini TV. Kama hujapata kuiona, usijiulize ni ugonjwa gani umekata uhai wa Ruge Mutahaba. Kupitia Kaskazini TV tumekuwekea pia pale.
Watu maarufu mbalimbali wamezungumziaje kifo cha Ruge Mutahaba, ni pengo gani kwa taifa la Tanzania? Tumekuwekea pia humo ndani. Wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini TV, sisi hatuchoki kukukumbusha bana, duniani sisi tunapita. Zamu ya Ruge Mutahaba ili katika tarehe 26 mwezi wa pili 2019. Alizaliwa mwezi wa 5 tarehe 1 mwaka 1970 mpaka tarehe 26 mwezi wa pili Mungu amemuhitaji baada ya kufanya kile alichoagizwa katika ulimwengu huu. Tutamkumbuka kwa mengi sana ndugu yetu Ruge Mutahaba, mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media, ambaye historia yake imekuwa pana sana, pana sana, huwezi kuizungumza. Anafahamika kwa vitu vingi sana. Alikuwa na project ya Fursa ambayo ameifanya zaidi ya mikoa yote Tanzania. Amenusuru vijana waliokata tamaa juu ya maisha yao sababu ya yale ambayo alikuwa anazungumza kupitia Fursa ndani na nje ya Dar es Salaam. Sasa leo basi kupitia uwanja wa taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport ya jijini Dar es Salaam, mwili umewasili. Kilichobaki sasa hivi na hisi wanafanya utaratibu wa kuweza kumtoa eneo hili la airport na kuelekea pale ambapo panastahili kwenda kuhifadhi mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Komenti yako wewe ambaye unaendelea kutazama itakuwa na ponyo au itakuwa na nguvu kubwa kuifanya familia ya marehemu Ruge Mutahaba kuona hawako peke yao, wako pamoja na Watanzania. Na kushauri wewe ambaye umeumbwa na unapumua na unajua iko siku na wewe utaondoka katika hii dunia, usiache kuachia maneno yako ya pole na faraja kwa familia ya marehemu Ruge Mutahaba, sababu tumeumbwa na tutarejea kwa Mungu bana. Hakuna ambaye ataishi milele. Zaidi tu tukiwa na furaha nyingi huwa tunasahau kama dunia tunapita. Sasa nikukumbushe kwamba wako watu ambao walitamani kufanya vitu vingi sana kwenye ulimwengu. Wako watu wengi ambao walitamani kuishi milele, lakini leo kupitia Ruge Mutahaba tunajifunza vitu vingi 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 sana. Nikukumbushe, ilifika stage tu gharama zake kwa siku ndugu yetu Ruge Mutahaba zinagharimu zaidi ya milioni 5 za Kitanzania. Imagine milioni 5 za Kitanzania mtu anazitumia kwa siku moja, lakini Mungu amemuhitaji. Mimi na wewe je? Ukitafakari hili hutaacha kuandika komenti zako za pole kwa familia ya marehemu Ruge Mutahaba. Baada ya hapa tutakuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendana na huu msiba. Tukuhakikishie tu kwamba wewe Team Kaskazini TV, safari itaanza Dar es Salaam mpaka mkoani Bukoba kwenye mazishi. Yaani cha kufanya wewe baki Kaskazini TV, sababu hatukuachi sehemu yoyote ile. Tuko na wewe moja kwa moja. Leo tuko Dar es Salaam, safari itakapoanza kusafirisha mwili kupeleka mkoani Bukoba sababu ya mazishi, tutakuwa na wewe ambaye utabaki Dar es Salaam, tutakuwa na wewe ambaye uko Morogoro, Iringa, Tabora na eneo zote zile za Tanzania na nje ya Tanzania, ambao kwa nguvu zenu mnatufanya Kaskazini TV tusichoke na kuongeza juhudi juu ya kuwapa ripoti zote za kifo cha ndugu yetu Ruge Mutahaba, mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media. Nikukumbushe tu hili ni pigo kwa taifa la Tanzania sababu ya yale aliyokuwa anayafanya Ruge Mutahaba. Endelea kuangalia Kaskazini TV, mengi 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 utayaona hapa hapa kupitia Kaskazini TV. Baki hapa hapa sababu tunakuletea yale yote ambayo yanatokea, yale yote yanayofuata juu ya tukio hili, juu ya msiba huu mzito wa taifa la Tanzania. Tumeondokewa na nguzo moja ya vijana ambaye alikuwa anafanya jitihada nyingi sana kusababisha vijana kujikwamua kiuchumi. Sasa kupitia Kaskazini TV tunakuletea yale yote yote ambayo yanaendelea kuanzia mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio, na kama unavyoona kupitia TV yako ya Kaskazini TV tunakuonyesha live bana, tayari gari ziko attention, watu wengi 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 sana, kama nilivyokuambia toka mwanzo, viongozi wa serikali, makada wa chama mbalimbali, watu maarufu kupitia kazi zao, either Bongo Movie, Bongo Flava, watangazaji wa TV station pamoja na radio wako eneo hili sababu ya shughuli moja tu, kupokea mwili wa kaka yetu, brother yetu, rafiki yetu, mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media, ndugu yetu Ruge Mutahaba ambaye alifariki dunia tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019. Tarehe ya kuzaliwa ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1970. Hivyo basi kupitia Kaskazini TV tukasema hapana, tutakuletea yale yote ambayo anastahili kupewa wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini TV, kwa sababu moja tu, tunakujali na kukuthamini. Kama unavyotazama hapo ndani, Na hisi unaona harakati zote ambazo zinaendelea bana, kupitia lango namba 11, lango namba 12 ambalo ndo tunategemea kupokea mwili wa marehemu Ruge Mutahaba hapa uwanja wa taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport ya Dar es Salaam. Kwa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi, tayari mwili uko ndani wa airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wanamalizia juhudi za mwisho ili tuweze kuupokea mwili huu wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Nikushauri tu kwa chochote kile, usiache kutoa salamu zako za pole kwa familia ya Ruge Mutahaba, kwani maneno mazuri pia utakuwa ni moja ya mtu aliye karibu na familia ya marehemu Ruge Mutahaba. Kama Kaskazini TV, tayari mwili wa marehemu Ruge Mutahaba, mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media, unaandaliwa mazingira ya kutolewa kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport ya jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona kupitia Kaskazini TV, kila kitu kiko tayari. Tunachosubiri ni ruhusa tu kutoka kwa viongozi wa msafara huu wa mwili wa Ruge Mutahaba. Nikushauri tu usiondoke mbali na Kaskazini TV, sababu tulianza kukupa taarifa toka mwanzo. Baadhi ya watu ambao wamefika eneo hili, waandishi wa habari wa vyombo vyote vya jiji la Dar es Salaam, nje na Dar es Salaam, wako eneo hili. Waandishi zaidi ya 1000 wako eneo la tukio moja la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport ya Dar es Salaam, sababu ya kutoa yale yote ambayo yanaendelea hapa. Nikukumbushe tu Bwana Ruge alitutoka tarehe 26 mwezi wa pili 2019. Tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1970. Zaidi ya waandishi 1000 wa Dar es Salaam, nje na Dar es Salaam. Ni pigo pia kwa tasnia ya habari. Zimeruhusiwa kuupeleka mwili. Msafara unaanza kutoka airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuelekea pale ambapo anastahiki kwenda kuwekwa, na hiyo ndio gari unaoiona sasa hivi iliyobeba mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Kupitia Kaskazini TV hatutaki kukuficha chochote kile ambacho kinaendelea. Waandishi zaidi ya 1000 wamechukua pigo cha kifo cha Ruge Mutahaba ndani ya jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Ni mtu ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana ndani ya Clouds Media Group. Kama unavyoona mtazamaji, kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, tayari mwili wa marehemu Ruge Mutahaba unatolewa ndani ya viwanja hivi vya airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuelekea Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Ni wapi tutakwenda kuustili na kuhifadhi kwa muda mwili huu kabla zoezi la kuuaga siku ya Jumamosi viwanja vya Karimjee. Tutakupa ratiba zote kupitia Kaskazini TV. Na huu ndo msafara ambao unaongozana na mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Sasa cha kufanya, baki na sisi Kaskazini TV, sababu tunakupenda na kukuthamini kama unavyoona kwenye luninga yako sasa hivi. Inatia huzuni, inatia uchungu sana kwa Watanzania, sababu hakuna alotegemea haya, lakini sababu Mungu amepanga, na ndio maana leo kwa mazuri aliyoyafanya unaona umati wa watu, umati wa waandishi wa habari, watu maarufu, viongozi wa serikali, makada wa chama. Tuko uwanja wa airport wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ebana, mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya uwanja wa airport wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ebana, baadhi ya tukio ambalo limetokea kwenye msiba wa marehemu Ruge Mutahaba, msindikizaji au ambaye alikuja kwenye kupokea mwili wa Ruge Mutahaba, bahati mbaya msafara umeweza kumgonga, na haya yote unayaona kupitia Kaskazini TV. Gari ya msafara ambao umeungana na mwili kuweza kumsindikiza ndugu yetu Ruge Mutahaba amekanyagwa mguuni na gari. Sasa huduma za kwanza kama unavyoona kupitia Kaskazini TV sasa hivi tayari hatua ya kumpa huduma ya kwanza inaendelea. Huyu ni mmoja ya watu ambao waliokuja kushuhudia mapokezi. Unaona ndugu mtazamaji, tayari watu wa huduma ya kwanza wamekuja kumsaidia raia Mtanzania ambaye alijitokeza kuja kupokea mwili wa Ruge Mutahaba ndani ya viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari iliyokuwa kwenye msafara huu wa kusindikiza mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Ni jinsi gani umati wa watu waliokuwa eneo hizi za airport kupokea mwili mpaka inatokea maafa. Hii ni bahati mbaya, lakini tunachoshukuru tayari watu wa huduma ya kwanza wamembeba ndugu yetu ambaye amepata majeraha kupitiwa na tairi ya gari mguuni. Kwa hiyo dua zenu pia Watanzania tuweze kumwombea ndugu yetu apate nafuu kidogo juu ya yale maradhi ambayo yamesababishwa na mkusanyiko wa watu kwenye mapokezi ya kupokea mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba.
Amekanyagwa na gari. Hali yake kama unavyoiona kupitia Kaskazini TV ni jinsi gani ndugu zetu walivyojitokeza kwa wingi na kupelekea kwamba umakini wa wingi wa watu barabarani ndiyo imesababisha hayo. Kama unavyoelewa, msafara wa magari ni mengi sana kusindikiza mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Jamaa amekanyagwa na gari mguuni, lakini kupitia Kaskazini TV tukaona hii inakuhusu pia. Tayari watu wa huduma ya kwanza kupitia ambulance namba T284 DKY ishaupakia mgonjwa wetu kumpeleka hospitali sababu ya matibabu zaidi. Kaa Kaskazini TV sababu tunakujali na kukuthamini. Yale yote ambayo yanaendelea kwenye viwanja hivi tutakujuza.